Nimepata taarifa kwenye mitandao ya kijamii kwamba mimi kama mstahiki meya ambaye nimeenguliwa kinyume na sheria na taratibu za nchi, kwamba eti nimekwenda kung'oa miundombinu ya maji pamoja na miundombinu ya kunawa mikono ya kuzuia uviko ambayo niliiweka ikiwa diwani na mwingine nimeweka ikiwa meya. Jambo hilo sio la kweli kabisa, ni jambo la uongo na nalipinga na kulikemea vikali sana, na niseme tu kwamba hao ni watu ambao wamekosa sera, wamekosa maana, na tunasema ni hangover au kuweweseka kwa yale ambao wameyafanya katika ulidhulumu haki yangu ya kuwa meya manispaa ya Moshi. Kwa hivyo nasema ni mihemko na ni hangover ambayo inaonekana kwamba wamegundua kwamba walinidhulumu na ile dhuluma ina wala vichwa vyao. Ndiyo maana imeonekana jambo la kuzusha kwamba mimi meya au Juma Raibu nimekwenda kung'oa miundombinu. Niwaambie tu kwamba ni jambo la uongo na haiwezekani. Na ikifikia mahali kutoa miundombinu ya wananchi niliowafanyia kipindi nikiwa katika uongozi mkubwa na mdogo, basi ni bora nijiuzulu nafasi zangu zote na niwe mwananchi wa kawaida, kama nitakuwa na roho ngumu au mbaya ya kudhulumu wananchi ambao walinichagua na nikawawekea miundombinu salama na bora katika manispaa ya Moshi. Na nitoe miundombinu nipeleke wapi? Utatoa mabomba, utatoa lami, utatoa tiles za barabara ili upeleke wapi? Ufunge wapi? Uuze wapi? Kwa hiyo ni hoja dhaifu sana za watu ambao wana uchu na madaraka, za watu ambao wana uchu na hofu na Juma Raibu kama kijana mahiri anaochapa kazi, watu ambao wana hofu na Juma Raibu kwamba atachukua nafasi zao. Kwa mimi kusema kwamba mimi kama Juma Raibu naendelea kuipenda CCM, nitaipenda CCM yangu, nitachapa kazi ili kuhakikisha kwamba natatua changamoto za wananchi wa manispaa ya Moshi na mkoa wa Kilimanjaro. Jeshi la polisi ningeliomba sana na vyombo vingine vichukue hatua kali. Kama mimi naweza kung'oa miundombinu ya maji au miundombinu ya barabara kwa sababu tu nimedhulumiwa katika kutolewa kwenye umea, basi napaswa kuchukuliwa hatua kali za kisheria na kinidhamu ili iwe fundisho kwa wengine. Kwa hiyo niseme tu kwamba ni wale ambao waliunda njama, baadhi ya watu wameona kwamba jambo lao walilofanya halina uhalali na wanaona kwamba walikosea katika kuniondoa, basi wanajitengenezea umaarufu usio na maana ili kuonekana meya ameng'oa miundombinu. Niseme tu kwamba jambo hilo sio la kweli, na mimi kama mstahiki meya nitaendelea kufanya mambo mbalimbali ya maendeleo. Na hivi juzi kabla ya kudhulumiwa nafasi yangu ya umea, niliahidi kutoa mifuko kadhaa ya kwa maana ya simenti, kokoto, mawe na matofali katika shule mbalimbali za manispaa ya Moshi. Hivyo basi wiki ijayo inayoanza nitaendelea kukabidhi vifaa hivyo, kwani niliahidi na nitaendelea kutekeleza kama ambavyo nimeahidi. Lakini pia niliahidi kutoa pikipiki, bajaji kwa wananchi wenzangu wa manispaa ya Moshi, na niwaambie tu wananchi wasubiri, na wiki ijayo nitakabidhi mambo hayo kwa ajili ya kuwasaidia wananchi wenzangu. Hakuna mtu anaweza kuclarify, kudetermine, kuprove kwamba Juma Raibu alikwenda shughuli za mashoga. Hilo jambo ni la kupika, lilipikwa, na ndio maana kila siku ninasema kama shughuli ilikuwa ni ya mashoga, nilikuta viongozi wa Chama cha Mapinduzi, katibu, mwenyekiti wa mtaa, katibu wa UWT na watu wengine walikuwa katika shughuli hiyo, wakina baba na wakina mama, vijana wa kiume na wa kike. Hayo mambo yalipikwa na kupikwa huko, ndio maana ninasema ni mambo ambayo nime overshine watu fulani, mambo ambayo nimepambana na changamoto za watu wanyonge, mambo ambayo yamekwenda kupata kunipunguza kasi ya kupambana na shida na kusaidia kazi za ilani ya Chama cha Mapinduzi 2025, kupunguza kazi za kujibu hoja mbalimbali za Mheshimiwa Rais ambazo ametutuma tukazijibu katika kutetea wananchi wa manispaa ya Moshi. Lakini kingine wameandika meya amesimamia ujenzi holela wa mjini. Ukiangalia kanuni za kudumu, ukiangalia sheria ya manispaa, hakuna sehemu meya anatajwa kusimamia miradi, kusimamia ujenzi. Yuko mkurugenzi, tumefuatilia vibali vyote vya ujenzi vimesainiwa na mkurugenzi na injinia wake. Wao ndio walipaswa wavuliwe madaraka, basi meya anavuliwaje? Kwa hiyo niwaambie tu ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, Wamenionea sana, wamenidhalilisha sana, lakini naamini iko siku Mungu atajibu. Leo hii manispaa ya Moshi pale, ujenzi wowote, kuna mainspectors wanaotembelea ujenzi, kuna watu ambao wanasimamia ujenzi, kuna valuers na watu wengine. Hakuna meya mahali anaingia. Lakini kama meya mimi naingia, TAKUKURU iko wapi? Vyombo vya dola viko wapi? Mimi kwa nini nisikamatwe kwa kutoa kibali? Kwa sababu kama nikitoa kibali kinyume cha taratibu, nilipaswa nikamatwe au nionyeshe kibali ambacho mimi nimesaini. Vitu kama hivyo hakuna. Kwa hiyo ni genge limeundwa kunidhulumu, kunivunjia haki yangu, lakini nasema hoja zote zilizotolewa hakuna hata hoja moja ambayo ina msingi.